Msikilizaji wa Redio Sauti ya Injili Moshi, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Natumaini utakuwa umeamka salama na kujiandaa vyema kusikiliza sala ya asubuhi. Ninayekualika katika mpango mzima kipindi hiki naitwa Vera Liaro. Karibu tuwe sote. Studioni ninaye Mchungaji Charles Lingaya Tenga, mratibu wa elimu ya Kikristo na mchungaji kiongozi usharika wa Mgagao, Dayosisi ya Mwanga, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ambaye atatupatia sala ya asubuhi.
Bwana, unifumbue midomo yangu na kinywa changu kitanena sifa zako.
Bwana, unikumbushe kwa neema yako, unijilie kwa wokovu wako.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na iwe sasa na siku zote, na hata milele na milele. Amin. Haleluya.
Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wokovu wetu.
Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi.
Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Tusikie neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Zaburi ya 34 mstari wa 19 mpaka mstari wa 22. Zaburi ya 34 mstari wa 19 mpaka wa 22. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Huihifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata mmoja. Uovu utamuua asiye haki, na wamchukiao mwenye haki watahukumiwa. Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao. Amen. Ndugu mpendwa msikilizaji wangu, Radio Sauti ya Injili, Kristo kwa mataifa yote. Ukianza kusoma toka mwanzo, unakutana na maneno matamu sana ya utumishi wa Mungu. Daudi akitiririsha ushuhuda wa uzuri na uweza wa muumba wake. Ukianza mstari ule wa kwanza katika Zaburi hii anasema, nitamhimidi Bwana kila wakati na sifa zake zi kinywani mwangu daima. Na ule mstari wa tatu anasema, mtukuzeni Bwana pamoja nami. Na kwa nini? Amefafanua katika ule mstari wa 4 akisema, nilimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Na hapa inadhihirisha Daudi mtumishi wa Mungu alikuwa anapita kipindi kigumu. Hata hivyo hakuelekeza jicho katika magumu, bali alielekeza kumtazama Mungu, akijua Mungu ni mkubwa kuliko majaribu yale. Hata Petro alipokaza macho kwa Yesu alitembea juu ya maji, na alipoyaondoa macho kwa Yesu alianza kuzama. Pendwa wangu unanisikiliza kupitia kipindi hiki cha Radio Sauti Injili, Kristo kwa mataifa yote. Kuwa Mkristo safi sio kutoroka ulimwengu wala kutengwa na shetani, bali ni mapambano ya kuhakikisha kwamba pamoja na ushawishi mkubwa wa adui shetani, mwili na ulimwengu, bado unatoka kidedea kwa ushindi. Panya alienda kanisani kumwomba Mungu. Paka naye akaenda akakaa mlangoni kumsubiria. Panya akamwambia paka, mbona tunafuatana hadi huku? Hujui hapa ni kanisani? Paka akajibu, najua upo kanisani na ndiyo maana ninakusubiria hapa mlangoni umalize ibada yako, kisha utakapotoka nikutafune. Shetani hatishwi na kuitwa Mkristo, wala shetani hatishwi na wewe kuwa mwanauamsho wala mwimbaji. Anatishwa na Yesu Kristo aliyeko ndani mwako. Huu ulimwengu una magonjwa na huu ulimwengu unakuchukizwa, una majaribu kadha wa kadha, una maonevu, Una dhuluma, una kutindikiwa chakula ama fedha kwa mahitaji muhimu katika maisha yetu, una misiba ya ndugu zetu, jamaa zetu wa karibu. Haya yote yanaitwa ni mateso. Katika mstari ule wa 19 anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Na mstari wa 20 akasema huhifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata mmoja. Unaweza kuona upendo wa Mungu wetu. Wakati mwingine anaweza katuacha tu, lakini bado anatupenda, bado anatujali na yuko tayari kuendelea kutuhudumia. Kwa nini unamkasirikia Mungu? Kwa nini unachukua maamuzi mabaya ya kumwacha? Kwa nini hutaki kuomba tena? Kwa nini hutaki kumfanyia tena ibada? Kwa nini umejitenga na watu? Kwa nini umechanganyikiwa ulipopata dhoruba ya kufiwa na mke au mume au mtoto yule ambaye unampenda? Kwa nini umeamua kukasirika kwa kiasi hicho? Na kwa nini yule aliyekuahidi kukujengea nyumba ama kukupa mtaji wa biashara yako alipokufa, kwa nini umeamua kukata tamaa wakati yupo Mungu? Hata wengine wangekuacha, lakini Mungu wako hawezi kukuacha, bado yupo kwa ajili ya kukusaidia. Kwa nini umeamua kuchukua uamuzi au unataka kuchukua uamuzi wa kujiua kwa sababu yuko mtu aliyekuahidi kukopesha, lakini pia umeingia sakosi, umeingia benki, umekopa, ukaingia shambani, mazao yako yote yamekufa, na leo unataka kuchukua uamuzi huo mkubwa kiasi hicho. Mungu akubariki sana, ili uendelee kuona kwamba Mungu ndiye kila kitu na sio vitu, sio fedha, sio mali, sio ndugu. Pendwa msikilizaji wangu wa Radio Sauti Injili Kristo kwa mataifa yote, katika mstari wa 22 anasema Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wa mkimbiliao. Usiwaze mabaya juu ya Mungu, pengine Bwana ameruhusu kwa utukufu wake, ama pengine ni majaribu tu ya adui ili umwasi Mungu, na pengine Bwana anakuvuta kutubu upate kumjua yeye kuliko mali za dunia. Ungana na mtumishi wa Mungu Daudi akisema katika Zaburi 27 mstari wa 4, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nitazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mungu nakubariki sana na Mungu akuinue tena katika neno hili.
Nitakuhimidi kila wakati, sifa zako zikinywani mwangu daima. Nafsi yangu itakusifu, wanyenyekevu wasikie, mtukuzeni Bwana pamoja nami. Nitakuhimidi kila wakati, sifa zako zikinywani mwangu daima. Nafsi yangu itakusifu, wanyenyekevu wasikie, mtukuzeni Bwana pamoja nami.
Bwana, uifanyie miguu yetu njia za kunyoka, neno lako lituongoze kokote tutakakokwenda. Tushirikiane sala ile ya asubuhi, kisha sala ya Bwana. Nakushukuru ee Baba yangu wa mbinguni kwa jina la mwana wako mpendwa Yesu Kristo, kwa kuwa umenilinda usiku huu na kunizuilia maumivu na hatari zote. Na kuomba unilinde hata mchana huu wa leo, nisikose rejea yako. Unipe kupendeza na matendo yangu, mwenendo wangu uwe mzuri, kwani mwili wangu na moyo na vyote nilivyo navyo viweka mikononi mwako. Malaika wako watakatifu awe pamoja nami, shetani asinishinde. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe.
Changu kitajazwa sifa zako.
Na heshima yako mchana kutwa. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sisi sote. Amen.
Msikilizaji wa redio Sauti ya Injili Moshi, namshukuru sana Mchungaji Charles Lingaya Tenga, mratibu elimu ya Kikristo na mchungaji kiongozi wa usharika wa Mgagao, Dayosisi ya Mwanga, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ambaye ametupatia sala ya asubuhi. Itakapotimia saa 12 kamili tutajiunga na BW kutoka Bonn nchini Ujerumani kusikiliza.